Alhamis tarehe 19 ya mwezi wa 3 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Banda asema sikupata virusi vya corona. Wiki ngumu kwa Mayweather, habari kamili katika ukurasa wa 21. Obi Mikel avunja mkataba kisa corona. Na habari nyingine nasema Richarlison aiga kitu cha Dilima. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema hofu ya virusi vya corona, wachezaji kupimwa corona, mashabiki wapigwa stop. Simba Yanga zasitisha mazoezi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema 9 idadi ya michezo iliyobaki ligi kuu Tanzania bara. Mzee Yusufu acharuka, acharushwa na nini? Basi ni gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Martinez kubaki Inter Milan, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Banda hana corona. Rayvanny atoka na singo ya corona. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji ligi kuu kupimwa corona. Corona yawarudisha wachezaji Yanga majumbani. Na habari nyingine nasema producer wa Cardi B akutwa na corona. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema VPL hatarini kupigwa bila mashabiki, wachezaji wote kupimwa corona. Na habari nyingine nasema baadhi ya wanamichezo walioambukizwa corona hawa basi wako ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 22. Kinua gazeti lako hili utaweza kuwafahamu. Yanga sasa kambi popote. Na habari nyingine nasema bao la Morrison la mtesa Chama. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mechi ligi kuu bara sasa kuchezwa bila mashabiki. Timu za vunja kambi rasmi kuhofia maambukizi. Kidau afafanua kuhusu bingwa. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuchezwa bila mashabiki. Vyama vya michezo vyatekeleza agizo. Minaj alamba mkwanja mnene. Na habari nyingine nasema Mane atoa milioni 113 kupambana na corona. Wachezaji wa Yanga Sports Club wapewa mazoezi binafsi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema klabu za valia njuga corona. Ubingwa Liverpool njia panda England. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Morrison Nchimbi wako chini ya uangalizi. Rasmi Jonas Mkude abwaga manyanga, wakala wake asema kuna mazito. Na habari nyingine nasema corona yaishika pabaya Man United. Ligi bara sasa bila mashabiki. Na habari nyingine nasema ndani ya kurasa wa 13 usikose safu mpya ya Shishimbi. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema hasara corona yashika pabaya Man United. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Madrid kumtoa bure Bale ili imsajili Mbappe Salah. Na gazeti Sport Extra Alhamisi lingine napambwa na habari kubwa inayosema Banda afunguka kunasa corona. Timu yake Sauzi yampumzisha, wazungu waingilia kati. Kocha Yanga aelezea dakika 270 za mateso. Na habari nyingine nasema Moringa afanyiwa kikao kizito Yanga. Shikalo apotezwa na Aishi Manula. Mkude ndio basi tena Stars. Sven asema wachezaji wangu Simba wamechoka. Na gazeti hili linamalizia na habari inayosema hivi ndivyo corona ilivyotibua Bongo. Na katika gazeti hili kukiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ile tano bora ambapo Simba Sports Club wako kileleni wakiwa na pointi zao 71, Azam FC nafasi ya pili pointi 54, nafasi ya tatu Dar es Salaam Young Africans pointi 51, nafasi ya nne Namungo FC pointi 50 na Coastal Union wakimalizia nafasi ya tano wakiwa na pointi zao 46. Kinara wa mabao ni Meddie Kagere akiwa na magoli 19 hadi sasa ligi ikiwa imesimamishwa. Basi na habari hiyo ndio inatibisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo.
Ya tarehe 19 mwezi wa 3 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.